Hamjamboni watu wangu, I hope mko salama, mnaendelea vizuri. It is your safeguarding officer Jeff. I bring you Christmas greetings from wherever you are around the world. Thank you for safeguarding children with us. Katika video ya siku ya leo, ningependa tu tuongee kuhusu Kamacha and the entire Albanus family. Watu wangu, can I ask you a question? Kama mtu angeambiwa last week ama few weeks ago ya kwamba Kamacha can keep quiet, ya kwamba Kamacha can be controlled, tungesema "Mm-mm. Huyo mwanamke mdomo yake hakuna mtu anaweza kuicontain." But can we give credit to Bella today, Jay's wife? Bella, thumbs up. You managed Kamacha very well. Kamacha 90% of the time akiingia katika show everywhere, huanga anatolewa, anainuliwa cha nguvu, anarushwa nje. But today alikuja hata kama haujamu expect, alikuwa anakuja kutafuta Jay, akakupata, and you as a woman just like her, as also a content creator, you took your time, you gave Kamacha the time, the opportunity to talk, and you exchanged a beautiful conversation. You extracted some very good information from Kamacha ambazo zimeleta a lot of light into a lot of things. Watu wengi sana, hakuna mtu angebelieve Kamacha anaweza kukuwa controlled, ajileta kwa show, anyamaze, akuwe na normal interview kama vile mlikuwa na, alafu arudi aamke, achukue bagi yake, aondoke kwa mlango. Nobody believed that, but you showcased today that it is possible. So watu wangu, I think sometimes in life we need to learn from today's show. Hapo kwa Jay, Bella did a wonderful thing. Sometimes some people, all they want is just to be given a time to talk. If I try to analyze hiyo video ya Bella na Kamacha leo, Kamacha, one of the things that ambaye alimaintain kusema ni ya kwamba akikujaga katika any show, whether ni kama hapo kwa Jay, kwa director J hapo kwa ofisi, ama kama ni kwa Pastor Sami, ama hata kama ni kwake nyumbani, kwa sababu juzi tuliona ile alienda akakuta director J ako huko na baba yake na Albanus. Anywhere Kamacha ako, kutakuwa na vita, kutakuwa na kelele, kutakuwa na matusi, kutakuwa na a lot of anger, anxiety. Watu wako in another mood because Kamacha doesn't keep quiet. Kamacha talks like vile watu wanasema kama ni carburetor, anaweza kushinda award for Africa kuongea in the negative. Sorry, sorry Kamacha, but you talk on the negative. A lot of times you talk negative. So leo, of course, at least there are a lot of times that you talk at some sense. But guys, I think definitely Bella ameonyeshana ya kwamba Kamacha can be controlled. And therefore, sometimes all we need in life is just to give people opportunity. Because Bella today gave that woman time. Alimpatia time aongee. Na Kamacha alisema mimi nikikuja pahali popote kwa mkutano yote huanga napushiwa, huwa nakuwa abused, huanga si naambiwa ni nyamaze na nyamazishwa na nguvu na chapwa nafanya nini. So lakini leo Bella alimpatia time. Kamacha alikuwa anaongea mpaka anachoka. Bella tu amemsikiliza. Bella anarusha 1 2 3 interview words, and Bella, fantastic interview skills. Well done, you did very well. You extracted what you needed. Kamacha ameongea of course leo a lot of things and watu walishangaa. Mama Albanus alikuwa anawonder pesa zilienda wapi. Kamacha sasa ndio huyo ameongea kuhusu. So all this time Baba Albanus and Albanus knew what was happening. Wao ndio walichukua pesa. This woman, I believe this woman is not lying. Alisema hizo pesa zilichukuliwa na out of those 8.5 million zilichukuliwa, alitumia 6 according to what you are saying. Shamba ilinunuliwa, mama yake kajengewa nyumba, sister yake kasomeshwa university. That is Kamacha. Na Kamacha leo amesema yeye hafanyagi urafiki for free. Ukitaka kuwa rafiki ya Kamacha ujue lazima ukuwa na pesa na utampatia pesa. Huyo ni Kamacha. That is what she said. Kamacha kuna vitu zingine ambayo alisema, hebu angalieni small clip. So you see guys, hizi hii story je, afadhali ikuwa tayari. There's a lot of revelation that are going to come from this story. Of course unajua Mercy naye amekuwa kwa scene.
Amekuja akasema ameokoka, zile mambo zote walifanya na Kamacha, where they used to go, all those things. We thank God for Mercy. If Mercy, God has now saved you, you have now joined, come to the kingdom of God. It is the most important thing that you could ever do in your life. Asante sana kwa sababu ya kuona neema ya Mungu na to see the light, and now you no longer in that kingdom. So, but also do the right thing. If there are things that zinatakikana kujulikana ambazo mlifanya wakati huo ukiwa pande hiyo and you need to share them, you need to share them. Otherwise then hautakuwa unafanya justice, because in a court of law ungeweza kuambiwa you are perverting the course of justice. So unafanya justice ikatae kupatikana kwa sababu kuna mambo ambayo unajua na unaya withheld, mambo ambayo ingeweza kutatua kesi, mambo ambayo ingeweza kuondoa lawama to a certain person to be known that huyu ndiye alifanya hivi na hivi. You know that you have the information and you are withholding the information. So Mercy, kama kuna information ambayo unaweza kupatiana ili isaidie hii mambo ya the Albanus, tafadhali patiana so that then justice can happen and can prevail. That's it. Kamacha nafikiri mmeweza kuona kwa video. Kamacha ameweza kusema a lot of things. Kuna mambo bado hayajajulikana. And there's something Kamacha amesema hapo. Kamacha amesema kuna mambo anajua ya Baba Albanus ambaye hawezi kusema. What is this that Kamacha anasema hawezi kutengua baba yake? Because of course he knows that Baba Albanus is the father in love. So amesema hawezi kusema hizi mambo zingine. So Mama Albanus, tafadhali mimi ningekuomba uendelee kukaa kwa maombi na uendelee kumtegemea Mungu, because I think from what things are happening, there's still a lot that are going to come through. Already sasa leo kama umesikia kwamba 8.5 million zilitolewa na 6 zimetumika kutengenezea na kuhakikisha na kutayarisha mambo kwa kina Kamacha, I know you are wondering ni shetani gani alikuja. It is what it is. Unfortunately hivyo imeenda hivyo. Now definitely that's why we are saying Mercy needs to really bring a lot of light in what actually happened to cause Albanus to get into this trap, because definitely hapa kuna mchezo ilichezwa. But pia kuna what Kamacha said she's not going to say. So what is it that she's trying to protect from Baba Albanus? I don't know what you guys mnasema, but hizo pesa ambazo yeye alipata sijui alitumia na nini, and Kamacha anasema hatasema. So maybe Kamacha understands and knows what actually happened to hizo pesa za Baba Albanus. Hii familia tunataka tuendelee kuiombea because definitely there's a lot of things that are happening, from kutaka kujua kama DNA ya mtoto Zawadi imefanywa ama itafanywa, mtoto ni wake, what will actually happen if the family is reuniting ya Mama Gift na Baba Gift. That is what has been our prayer. We also praying for Ma Albanus to remain sane. Tunamwombea sana katika miaka yake. Definitely these stories and all that, they are not doing her family well, and her mind, hatumsaidii wakati anaona saga after saga, revelation after revelation that are happening pertaining her family. This does not help her mind. This does not help her spirit. Anakuwa quenched, and it is important we watch and we thank God because of this, because she's a woman of prayer. Amevumilia mengi sana kutoka matusi. Nimefanya video ingine jana, actually premiere today, Kamacha vile whatever she's ame put through Mama Albanus. So unaona huyu ni mwanamke that she's blessed of God, she's a woman of prayer. Bado anaendelea kubless Kamacha even after all this. So either way, I think it's important Albanus arudi back into who Albanus was before, a family man, a man that knew God, a man that was not wasteful of his money and all that. And kama if then Kamacha is his wife, then wakuja into a place of solving this issue. I think leo nilisikia Kamacha akimention another thing that is actually worrying about Mama Gift. So watu wangu, what is it again that Kamacha is saying na kwamba Mama Gift atajuta? Kamacha, let me speak to you. You have put this family through enough. Please stop this silliness and your nonsense za kusema iti kuna a lot of threat that are going, issuing these threats. Eti kwamba iti huyu Mama Gift hajaona mambo, eti sijui nini nini, anapenda mtu du, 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 kwa mambo ya pesa bwana yake nini nini. No, stop it.
You have caused enough damage. Please be content with what you have. You've had enough. You've taken enough from what we know right now. Relax. Settle sasa na kama wewe ni second wife ama kama wewe ni side chick, accept that role and be like that. And please be a good person, because right now umesambaratisha hii familia. And I think it's only good you allow them to breathe. Otherwise, right now they are all over the place. So my prayer is that this family is going to come to a place whereby they will know that they have small children. They will know that those children need to be safeguarded. Ya kwamba internet does not forget. Those things that are ziko kwa mtandao, they will not be removed. Hata je akijaribu kuzitoa saa hizi, zimesharekodiwa na watu wengine. They will still be kwa mtandao because people want to have things seen and views and all that. So internet does not forget. So please msisahau ya kwamba kuna watoto. Kuna mtoto Zawadi, hata kama sio wa Albanus bado ni mtoto. Lazima kuwe protected. Kuna watoto wa Mama Gift na Baba Gift wako hapo, lazima kuwe protected. Pia kuna watoto wa viewers, kuna watoto wa familia, kuna watoto wa majirani. They are seeing all this, and when they see these things, they are suffering stress. Soon this will go to become, it will become trauma. Trauma then goes into depression. Depression then can escalate to mental health problems. We don't want that. Tafadhali tuzuie watoto, tuwalinde, tuwatunze. Ni hayo tu watu wangu. Please let me invite you to subscribe to Safeguarding Watoto channel if you haven't. Tafadhali kama umesubscribe into our channel, thank you very much for the love. Can I also ask that we share this message so that we have families that are enlightened that these things can happen and that they need to remember prayer, covering themselves and protecting themselves. Also watching and understanding what is happening around you is critical. Maombi peke yake haitoshi. The Bible tells us faith without action is dead. Prayer without also you make action, working on it, it is going to be difficult. So imani bila matendo imekufa. So tafadhali hata tukiendelea kuomba, let us be vigilant about what is happening around our families, around our children, around our marriages. Men and women of God, angalia, ombea marriage yako, ombea your husband, women, ombea your wife, men of God. Ombeaneni, shikaneni mkono kama bibi na bwana mnaomba. Fungeni mapepo zote, njia zote zile ambazo shetani anaweza kuja kujaribu kupitia, zifungeni katika familia yenu ili muweze kustawi na muweze kustahimili majaribu yote yale ambayo shetani anajaribu kulete na njia zake zote. Shetani ameshindwa, hana ushindi, hana uwezo. Mungu atasimama. So let us continue to pray, and I know God is going to do us good. I'll see you soon in my next video.